Chini ya 30. Alilia sana zaidi ya Gorola kabla ya kumpiga Mandonga.
Akasikitika sana. Ehe.
Namleta kwenu namba 20 mgongoni, attacking midfield hapa, Marouf Tchakei.
Mlete, mlete, mlete nambari 20 mgongoni. Makofi kwake tena, makofi kwake tena. Anaitwa Tchakei, namba 20 mgongoni bwana. Ah, mbona watasema kuna Morris Chuku, kuna Tchakei huyu hapa, wakina Meddie Kagere, mbona watafurahi msimu huu, asisti za kutosha. Ehe.
Hatari inaendelea, tunasonga mbele.
Ndio. Ehe.
Ulimwengu unamjua kwa kucheza nje ya nchi kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Ulimwengu unamjua kama pacha wa Mbwana Samatta.
Ehe.
Ameomba bodi ya ligi ibadilishe nyavu ziwe za chuma, ikiwezekana makipa wavae helmet.
Ndio. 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 Ndio.
Namleta kwenu mshambuliaji miraba minne kutokea TP Mazembe.
Mlete. Mlete. Mlete.
Huyu hapa Thomas Thomas Thomas.
Eh? Nani? Ulimwengu. Jezi nambari 33 anatokea TP Mazembe pale DRC Congo. Striker hilo anaweza kucheza pembeni, kushoto, kulia, namba 10, na ukimweka namba 9 ndo umeharibu kabisa. Thomas Ulimwengu, tuambie brother
Historia yake ni ndefu.
sana.
Alipita Azam FC akachafua mno, akaenda Ihefu FC akachafua sana.
Ndio, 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 ndio
Ameachana na shida zote na ametua Singida.
za duniani. Eh,
Beki wa kupanda na kushuka, ugoko wake ni sawasawa na tuta la lami.
eh, ndio,
Mastraika mjipige, mjipange, kwa sababu mwamba ndio huyu hapa. Jezi yake ni namba 15.
ndio. Eh, acha
Naomba aje mastraika Mtoboi, namba 15 mgongoni, Nicolas Wadada Wakiro.
maki hapo kwanza nicheke. Nicolas Wakilo Wadada, jezi nambari 15 hii hapa. Nasemaje? Wasiwasi, asisti mwaka huu zitakuwa nyingi sana sana.
Hey. No.
Nicolas Wakilo Wadada huyu hapa, tumemtoa pale pale wanaposema wao matajiri, tukamwambia mbona sisi Singida pesa tunazo. Huyu hapa Nicolas Wakilo Wadada.
Mamidi tunao na attacking midi tunao, hasa upande wa kushoto. Alipita Azam FC, akaenda zake huko Horoya ya Guinea, akaona bado ana deni Tanzania, lakini hakuweza kwenda kokote kwingine zaidi ya hapa hapa Singida.
Ndio, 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 ndio,
Kiungo wa kushoto anaonewa wivu na Neymar wa PSG.
ndio.
Huyu hapa jezi namba 3 mgongoni,
Nani? Nani?
Ato Adjei.
Ato Ajay huyu hapa. Jezi nambari 3. Ukiangalia tu na kautege kake kale unajua kazi wana. Ata Ajay, makofi kwake tafadhali wana Singida. Mwaka huu tukose magoli wenyewe tu.
Yes, ana uwezo wa kupanda na kushuka kama geji ya mafuta kwenye V8. Kama usingekuwa mpira basi angekuwa mkimbia mbio kama Usain Bolt kutokea Geita Gold, kachukua dhahabu yote kaileta Singida.
Ndio. Nani? Aka kwenye alizeti.
Huyu hapa namba 25 mgongoni, piga kelele, sitaki.
Nani huyo? Nani?
Amos Charles Kadikilo.
Amos Charles Kadikilo amekusanya dhahabu, anakuja kuichanganya na alizeti Singida.
Aje kuwapa wana Singida furaha ya kutosha kabisa. Anaitwa Amos Charles Kadikilo. Huyo hapa ni mwana Singida mpya tena. Wana Singida mmemuona. Tuendelee.
Haya, anayekuja ni mshauri wa Zidane Zizou kwenye mambo ya tekniko ya kiungo.
Na ndio.
Akili yake uwanjani zaidi ya kompyuta mpya ya AI au artificial intelligence. Kiungo asiyechoka huwa anataka mpira uanzishwe tena baada ya dakika 90. Ronaldo alimwita Uarabuni akagoma, katua Singida kwa bonge moja nono sana, akitokea Polisi Football Club.
Ndio.
Huyu hapa namba 30 mgongoni, Duke Abuya.
Anaitwa Makofi kwake tafadhali, na jezi yake nambari 30. Amekuja kuwapa furaha wana Singida. Wana Singida. Jezi nambari 30. Kama mnavyomuona huyu anaitwa Duke. Asante. Wasiwasi.
Kama unavyojua wanapendaga kupita upande wa kulia. Tukasema tumchukue mtu atazuia upande huo wa kulia kwa sababu yeye ni left back. Huyu ni kutokea Simba, akapitia Azam, akaenda hadi Yanga kwa sababu tu ya historia. Lakini huyu bwana amewahi kuzuia treni na kisigino.
Wacha mlete.
Namleta kwenu Gadiel Michael.
Anaitwa Gadiel Michael Kamagi. Amepita kwa miamba yote ya Kariakoo, akapita na Chamazi kule, anapiga chenga, anamwaga maji, anapiga pasi za kutosha. Wana Singida tumpokee mtoto wetu mpya huyu, anaitwa Gadiel Michael Kamagi, ni mwana Singida na yeye amekuja kwa matajiri wa alizeti. Wasiwasi, hebu tuambie tena nini kinafuata?
Haya, namleta kwenu goalkeeper anayedaka mpaka upepo huu wa Singida akiwa na namba 16 mgongoni kutoka hapa hapa Tanzania.
Ndio. Nani?
Huyu hapa Ibrahim Rashid.
Nani huyo? Nani? Makofi kwake tafadhali. Jezi nambari 16, golikipa wetu huyu wa Singida Fountain Gate, wenyewe wanapenda kumuita Parapanda. Wakimuona tujue Parapanda imelia, ujue kazi wanayo, ujue hakuna kinachopita hapo. Haya sasa tuambie wasiwasi.
Sio lazima uende Afrika duniani ukatafuta wachezaji. Wachezaji wako hapa hapa.
Ndio.
Hii ngoma imesajiliwa jana usiku kimya kimya.
Kimya kimya.
Singida mpo tayari? Mpo tayari?
Nani huyo?
Kutoka Zanzibar mtamuona wenyewe.
We Zanzibar.
Huyu hapa ni Ronda.
Kutoka pale Zanzibar mpaka ziwa Singidani na ziwa Kindai. Huyo hapa mchezaji wetu mpya wa Singida Fountain Gate, amesajiliwa jana tu na jana tu, na leo tunamwangalia hapa kutoka pale marashi ya karafuu Chake Chake Pemba na Zanzibar.
Usiku.
Wasiwasi.
Hataki mengi, anasema naenda zake kutulia.
Yombo. Walisema yupo Singida, hapa ni wapi? Jezi nambari 10 mgongoni, striker ya ball, anaweza kutokea pembeni, Anaweza kutokea kushoto, kulia, anaweza kucheza kama nambari 10, anaweza kumaliza namba 9 kama CR7. Habibu Kyombo, makofi tena kwake tafadhali. Twende.
Tunaendelea, tukaenda hadi KMC, tukamchukua mtu beki mwenye kasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu bwana anamwaga maji kama gari ya zima moto.
Ndio. Aha.
Na mleta kwenu Kiombo Kijili.
Mlete. Jezi nambari 2. Jezi nambari 2, 22. Jezi namba 22. Mmemuona wana Singida. Kijili huyu hapa. Huyu hapa Kijili ndani ya Singida wewe. Wasiwasi.
Yeah, anayekuja anapiga chengadi papa wanaogelea baharini. Alipoambiwa anahitajika Singida, aliogelea kutoka Zanzibar mpaka ziwa Singidani.
Ndio.
Ana mapafu ya duma.
Ndio.
Huyu hapa namba 13 mgongoni, attacking midfield ya baba, sio mwingine Khalid Habib Ugeno.
Nani? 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 Ehe. Jezi nambari 13 mgongoni. Kutoka pale Zanzibar. Wenyewe wanapenda kumuita Gego. Ndo utajua sasa kazi wanayo. Bado hawajasema, bado hawajafanyaje? Hawajasema. Tuendelee my brother.
Yes, chuma kingine hiki hapa kikitokea kule Yanga Dar es Salaam, akiwa na formula ya